Nani mwenzangu aingie? Kuja. Kuja kijana. Habari ya kijana. Mimi sisalimiwi kwa mkono. Kaa chini useme mashida yako uko nayo. Unasema aje kijana? Wewe ni wa pande gani?
Nimetoka hapa juu hapa chini.
Umetoka hapa juu hapa chini. Hatu unasema umetoka wapi na wapi? Unaitwa nani?
Kinuthia.
Kinuthia. Kinuthia, wewe ni jina, uko na jina moja kama dogi. Kwani si uongee vizuri kijana? Ni nini shida yako? Unaitwa nani?
Kinuthia Mukaisi.
Kinuthia Mukaisi. Miaka yako ni ngapi?
14.
14. Shida yako ni gani sasa? Ni nini imekuleta hapa?
Niko
Niko na mambo mingi ya kufanya, niko na mkutano, niko na mambo mingi.
mambo mimi ni mgonjwa.
Wewe ni mgonjwa?
Eh.
Wewe ni mgonjwa wapi? Unasikia wapi inauma?
Tumbo, kwa kitofu.
Kitovu inauma? Kitovu inakuuma, si ndio?
Ndio.
Na wapi ingine umekunia, umeendesha?
Eh.
Na kukojoa, unakojoa sana mara ngapi hivi?
Nakojoa damu.
Damu! He, tumetibu wagonjwa huku lakini ugonjwa wako imeanza kunipita. Ama ni wewe ni mgonjwa na ugonjwa wako vile naona. Kijana uko na passport. Maisha yako iko hatarini. Hii madalili unaniambia yote ni ile nimesikia China.
China.
Umesikia ugonjwa iko China? Hii ugonjwa acha nikuangalie. Ugonjwa hiyo iko China na inaendelea ikisambaa. Hii ugonjwa inaitwa corona. Siwezi kudanganya kijana Kinuthia. Umesema Kinuthia wa Mkaisi.
Eh.
Wacha nikwambie ukweli Kinuthia. Wewe umepata passport kwenda mbinguni.
Ya kwenda wapi?
Kuna mahali ingine unaweza enda wewe kama si mbinguni. Kama si hujawahi kanyaga Amerika, hujawahi enda hata Uganda. Unafikiri utaenda wapi kwingine kijana? Wewe ni wa kwenda mbinguni, utakufa. Hakuna haja tutanganyane. Wacha nikupatie dawa.
Si basi unitibu ndo nisikufe.
Ndio nimekuambia hiyo ugonjwa mimi nimesikia iko China. Haijafika Kenya, kwa hivyo hatuna dawa, hatujui kutibu. Hata ukienda hospitali nyingine yote, hakuna ule mtu tatibu wewe. Hiyo ugonjwa hakuna mtu iko nayo Kenya. Kwa hivyo hiyo ugonjwa itakuua tu. Si ulisikia hata wa China wanakufa. Utakufa kijana. Hebu nikuangalie tena. Wewe utakufa. Wacha nikupatie hii dawa ya kukutuliza tu leo. Ya kukutuliza leo. Ndio usiangalau uendelee.
Kama daktari si umeniambia hakuna dawa, tena unanipatia dawa gani?
Si ndio nakupatia dawa ikutulize maumivu. Si unasema unaumia?
Eh.
Ndio usikufe haraka, uongezee kama siku moja. Hii dawa ni ile ya kupunguza maumivu, si ndio? Umeshaisikia Amoxil
Bado sijaisikia.
na Panadol?
Eh, bado nasikia eti
Inatibu ugonjwa gani?
homa.
Homa. Panadol inatibu homa, si ndio? Si unaona hata wewe ni mjinga, kwa hivyo utakufa tu. Nani, chukua hizi enda, utakunywa leo. Ni mara moja, hiyo dawa iko na nguvu sana. Hiyo dawa iko na nguvu sana, ukikunywa mara mbili utakufa tena. Kwa hivyo ukunywa mara moja. Asubuhi wewe kiamuka, sasa ile unaenda kukojoa, kunywa hiyo dawa. Usikunywe kama hujafanya nini?
Sija.
Hujakojoa, utakufa wewe kijana. Hiyo dawa vile nimeandika hivi ndio utatumia, umesikia? Mara moja kwa siku na ni asubuhi, usikunywe saa 3.
Kwa siku tatu ukunywe mara moja.
Hiyo dawa utakunywa leo asubuhi. Kesho yani sasa si umekuja saa hii saa ngapi? Saa hii saa 9 ya jioni. Utakunywa kesho asubuhi, sawa? Na utakunywa mara nyingine tena. Hiyo siku nyingine. Juu ni siku mbili nimekupatia tu ndio ya utaishi. Ugonjwa wa corona hakuna dawa.
Ah, wewe hata daktari unanipima.
Utakufa.
Sasa daktari unitibu unaniambia hapa ati nitakufa.
Utakufa, kwani nikudanganye kwa nini? Toka enda.
Kaa hata na hizi dawa zako.
Shika dawa uende nazo kijana.
Siendi, acha nikufe.
Kwenda kufa. Tumeona watu wengi wakikufa, wewe itakuwa ya kwaja. Kwenda huko. Wagonjwa wengine kama hawa wanakuja hospitali kufanya nini? Kwenda ananiharibia aje siku. Lakini ni sawa. Kwani mimi sishtuki mtu akikufa. Yeye si wa kwaja kukufa. Chata nipeleke niende ward niangalie ile mgonjwa alikuwa na ukimwi. Niangalie ile mgonjwa alikuwa na ukimwi.